Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa bana ya Dar Live Trends, na hapa bana ni sehemu pekee ambayo itakufanya wewe kujitu ambavyo haujawahi kuvijua ama haujawahi kuviona sehemu yoyote. So unachotakiwa kufanya wewe ni kuwa mtulivu na kuweza kuwa karibu na mimi ili uweze kupata kile kitu ambacho kinastahili. E bana, kusema za ukweli bana, kumeibuka mambo mengi sana kutokana na ugomvi ama maneno maneno ambayo yanaendelea kwa Harmonize na Jacqueline Wolper, ambao Jacqueline Wolper tunajua kabisa ni mwigizaji wa Bongo Movie, lakini Harmonize ni msanii wa Bongo Flava. Hivyo bwana, kumetokea mambo mengi sana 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 na kashfa nyingi sana ambazo zimeendelea kuongelewa na zimeendelea kuibuka kwa muda tofauti tofauti. Lakini Mange Kimambi ameweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba kwa hali ya kawaida ingebidi Hamo asemwe, ila kwa hapa inabidi tu tumuelewe. Sometimes wanawake tunafutaga wenyewe kudhalilishwa na wanaume. Don't bring relationship issue kwa media, huku ukijua kabisa ex naye akiamua kuongea atakudhalilisha. Umeona Mange Kimambi? Unajua bwana, siku zote Mange Kimambi amekuwa mtu kama vile ana hate upande wa WCB. So baada ya Harmonize kuwa ametoka WCB, basi inaonekana kabisa Mange amekuwa akimsapoti sana Harmonize. Eti hapa eti anajaribu kumtetea Harmonize kwamba kitu alichokisema ni sawa kabisa. Lakini tayari ameandika Mange Kimambi kwamba kwa hali ya kawaida ingebidi Hamo asemwe, ila kwa hapa inabidi tu tumuelewe. Umeona maneno hayo? Yaani anafanya kukwambia kwamba angetakiwa Hamo alaumiwe, lakini hapa inabidi tumuelewe. Sasa tunamuelewaje mtu ambaye kashaongea vitu ambavyo ni vya kuchefua? Kwa sababu ujinga wa mtu hata angekuwa na ujinga gani, inabidi ujinga wake wewe umuache nao ama umwache nao. Lakini wewe ukishaongea tena ujinga ambapo mtu aliongea ujinga, maana yake mwenyewe pia unawekwa katika fungu la ujinga. Na ndio maana Mange Kimambi amekuwa akitukana sana, kwa sababu vitu vyake anavyoandika sometimes vinakuwa ni vya kijinga vile vile, kwa sababu kama wewe kweli mtu kafanya ujinga, ina haja gani na wewe kuufanya huo ujinga, hali ya kuwa kumwacha aende na ujinga wake na wewe ukamute? Mimi naona hiko bana ndo kingekuwa kitu cha msingi sana, lakini hilo biashara la kusema kwa hapa inabidi tumuelewe. Tumuelewe kwa kitu gani? Ukishadhalilisha mtu hauwezi tena kuelewekwa, kwa sababu hii sio siasa kwamba inabidi ufanye kitu fulani ili uweze kupata kura, ili uweze kuwa mtu fulani, ili uweze ukawasaidie wananchi. Hapa haliko hivyo. Hapa lipo swala moja tu la kuweza kwamba kuwa mstaarabu, kufanya sanaa, kwa sababu Harmonize ni msanii wa Bongo Flava. Kikubwa ambacho anatakiwa kukifanya yeye ni kufanya kazi nzuri, kupromote kazi na kuwa creative. Lakini hayo mambo mengine sijui ya kufanya nini, sijui inabidi tumuelewe. Hapo bana lazima litie shaka kidogo, ambapo Mange aliendelea kusema kwamba sometimes wanawake tunatafutaga wenyewe kudhalilishwa na wanaume. Akasema don't bring relationship issue kwa media, huku ukijua kabisa ex naye akiamua kuongea atakudhalilisha. Hapa Mange Kimambi anasema kwamba eti wanawake sometimes wenyewe wanatafutaga kudhalilishwa, eti kwa sababu Wolper yeye aliweza kuongea kitu fulani kwa media, hivyo basi angetakiwa naye amute, kwa sababu yeye anajua kabisa kwamba ex wake naye ana mengi ya kuongea kwa media, kwa hiyo angetakiwa amute ili naye mwenzake asiende kuongea. Hiyo ndio pointi ya Mange Kimambi, lakini bado still mimi nabaki pale pale. Hata kama mtu akaropokwa Sisi tunaamini vipi kama alichoongea Wolper ni kweli na alichoongea Harmonize ni kweli, hali ya kuwa sisi hatujawahi kuona hiko kitu? Kwa nini wasiongee toka mwanzo? Kwa nini iongelewe sasa hivi isiongelewe mwanzo, kama sio watu tu kutafuta attention? Harmonize tumemwona ni mtu fulani hivi ambaye anapenda sana attention, akidhani kwamba ndio mziki wake utafika mbali, lakini wala si hivyo. Mziki ni kazi nzuri, mziki ni promotion. Hivyo ukizidi kufanya kila kitu safi, utaweza kutoboa tu bila hata kuongea maneno fulani hivi ya kudhalilisha. Ambapo tulimuona kabisa aliendelea kusema, mfano mdogo, wakati naachana na mume wangu alileta mapicha Insta ya mapenzi akiwa na rafiki yangu. Nilimsema kidogo yule John Cena wa kike, ila mume wangu nilijifanya kama simuoni, yani sikumchamba wala sikumuongelea. First of all, understand hasira za yeye kuleta picha zile Insta ili aniaibishe. Nilijua sababu ni nini, so wala sikuja kwa media kujifanya victim kusema kanitenda, na wala sikutaka kushindana naye, sababu nilikuwa najua fika mzungu alikuwa ananikera makusudi ili nimwage ugali alafu yeye amwage mboga. Sasa bana, nilijikausha kama simuoni, sikumchamba hata kidogo, maana I know mzungu angefungua mdomo kuhusu mimi angenihamisha Insta, angenidhalilisha kisawa sawa, na ndo alichokuwa anataka kukifanya ili nilihakikisha simpi sababu. Basi aliendelea kusema Mange Kimambi, somo hapa ni kwamba wanawake tuelewe kuwa mwanaume akishakuvua chupi, mkiachana usilete issue zenu kwa media. Bana matako, move on. Hata kama amekuumiza roho, jibane matako, funga mdomo, maana siku mwanaume akiamua kuongea anaweza kukudhalilisha kama hivi. Not everyone war is worth fighting. Mi na ubishi wangu wote, ila ugomvi wa kwenye social media na mzungu sikutaka hata kidogo, sababu nilijua mimi ndo nitaumia, nikawa mpole tu. Ni maneno hayo ya Mange Kimambi. Lakini aliendelea kusema, mtu mshaachana tena, anakusapoti biashara zako, ila we kila siku unamsema sema vibaya. Why? Kuna siku atachoka, atakuvua nguo kama hivi. Kumbuka kipindi kile nachambana na shogangu Wolper kuhusu vigulu vyangu, mnakumbuka? Niliandikaga hii habari ya Monde, yani nilihadisia exactly hivi hivi, ila nahisi wengi mlidhani nimetunga tu. Umeona Mange Kimambi ameongea vitu vingi, lakini at the end of the day ni kwa sababu tu hapatani na Wolper, ndio maana ameamua kumsalandia. Sisi tuna uhakika gani kama kweli Mange alikuwa anajua habari za Diamond na Wolper kama sio mbea huo? We mtu uko huko USA unajueje habari za mtu? E bana, mimi sitaki kuwa kama mshabiki, mimi ni media na ndio maana nipo hapa kwa sababu ya kujaji maneno ya upande wote. So hata wewe una maoni yako, lakini kwa maoni yangu maybe inaweza ikawa kweli ama isiwe kweli, lakini tu ustaarabu bwana, mimi naona ni kitu kizuri na kitu cha kuheshimika zaidi. Mimi naomba ni sign out, lakini usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.